Baada ya shutuma nyingi sana kumwelekea Haji Manara juu ya wake zake kuto kujistiri, sasa ameamua kuja na kujitetea na hii hapa na kuambia watu kwamba waache sasa zile ngenga zao, kwa sababu wamekuwa wakimsema sana wake zako hawajistiri, wake zako wanajiacha wazi, wakati baba yako mwenyewe ni Alhaji, alafu wewe unafanya vitu vya hovyo. Kwa hiyo Manara ameamua kuja ku clear the air na kuamua kuwavesha wake zake mabaibui. Lakini kubwa kuliko ni kwamba ameamua kwenda nao kutazama kombe la dunia huko Qatar. Amemchukua mke wake mkubwa na mke wake mdogo, yani Rubaina Salum pamoja na Rushaina Salum, na wote anaelekea nao Qatar kwa ajili ya kwenda kutazama mechi za kombe la dunia huko. Kizuri ni kwamba Haji Manara tunaona sasa hivi anajitahidi kuhakikisha wake zake anaenda nao sambamba wote wawili, upendeleo kidogo umepungua, kwa sababu tunaona Haji Manara alikuwa ashaanza kuelemea kwa bi mdogo. Ukiangalia posti nyingi katika ukurasa wake anamposti bi mdogo, na ndio maana hata ameweza kufikisha followers wengi ndani ya muda mfupi, kwa sababu amekuwa akimposti na kumtagi sana. Hatujui, labda bi mkubwa yeye hizi sio mambo zake, labda hapendi pia, na ndio maana amekuwa hamposti sana. Sasa hii ikawa inatafsirika kwamba Haji Manara anampendelea sana bi mdogo kuliko bi mkubwa. Haji Manara bana ashai kumchamba mtu kwenye comment kwa sababu tu alikuwa anamuingilia maisha yake na kumwambia kwamba mbona unaacha wanawake wako wanakuwa hivyo, halafu pia hao wanawake wako tunahisi wamefuata mali tu hapo. Kwa hiyo Haji Manara alitokwa na povu kweli kweli baada ya hiyo comment ya huyo raia ambaye aliamua kujizima data tu na kumwambia ukweli ambao yeye anaamini kwamba ni ukweli Haji Manara, lakini Haji mwenyewe anajua kwamba wake zake wanafuata nini kwake. Yeye anaamini kwamba wake zake wanampenda na hawajafuata mali kwake. Lakini swala la kujiuliza ni kwamba Haji asingekuwa na hela hivi angeweza kumiliki hizi pisi kweli tena mbili, eh? Lakini kikubwa ambacho sisi tunakijali ni kwamba Haji Manara ana furaha na ndoa yake ama ndoa zake mbili, na anaishi vizuri sana na wake zake. Hiko ndio kikubwa. Haya mengine yote tuwaachie wenyewe, watajua wao wenyewe. Haji Manara ana kipi cha kusema katika safari yake kuelekea Qatar?
Qatar kuangalia World Cup. Nimeongozana na familia yangu na watu wa Wasafi Bet na timu nzima ya Wasafi. Tutakwenda kushuhudia baadhi ya mechi na nafurahi kupata fursa hii ya kusafiri pamoja na maua yangu. Tunakwenda kuangalia mpira. Tutaenjoy maisha inshallah, na nyinyi mbaki salama, kila la heri. Alafu kuna kitu nataka niwaambie. Sasa oh, aje wake zako wakati mwingine wanatembeza vichwa wazi. Leo nimewavalisha mabaibui, mtasema hajawapendeza. Nikiwavalisha vichwa wazi mnasema kuku nyinyi.
Haji Manara jamani, kweli tumefikia huko tumefikia kuitana kuku Haji. Anyway, so Haji ndo amezungumza hivyo ambavyo ameweza kumsikia kwamba sasa ameamua kuwavalisha mabaibui wake zake, acheni ngenga zenu hizo, na ameamua kwenda nao Qatar. Na mimi hii ingekuwa ni safari ya sehemu nyingine, bi mkubwa sidhani kama angeenda, kwa sababu Rubaina amekuwa sio mtu wa heka heka kama Rushaina. Rubaina yeye anapenda low key, maisha yake hapendi kuyaweka mitandaoni, na ndio maana hata Instagram yake haina picha nyingi. Ukiangalia ukiscroll kidogo tu umefika mwisho, hana tena picha nyingine. Lakini ukiangalia kwa dada yangu Rushaina, we utapatana na picha hizo mpaka utashindwa mwenyewe kuendelea kuscroll down. So huyu hapa ndo Rubaina ambaye naye pia ameamua kuungana na familia yake ama mume wake pamoja na mke mwenzie kwa ajili ya kwenda kutazama kombe la dunia huko Qatar. Na mimi ingekuwa ba sherehe tu ya Wasafi ama wapi asingeenda, kwa sababu tunaona Haji Manara ameweza kwenda kidimbwi juzi, lakini hatukumuona bi mkubwa, na wakati mwenyewe aliahidi kwamba kutakuwa na usawa. Niwie radhi, sauti yangu ina mafua, lakini tunasikizana, si ndio? Anyway, so kwenye kidimbwi hatujamuona, lakini kwenda Qatar tunamuona bi mkubwa. So hii inaonyesha kwamba bi mkubwa anajitahidi sana kujitambua na kuelewa nafasi yake. Hapendi mambo ya vidimbwi, hapendi mambo ya starehe na nini. Kuna baadhi ya watu wanatoa maoni na kusema kwamba bi mdogo amekuja kumharibu Manara, kwa sababu hapo awali Manara hakuwa na haya mambo ya kutoka toka kwenda kwenye sehemu za starehe. Hata alipokuwa na huyu mwanamke wake bi mkubwa, hakuwa anatoka toka kwenda kwenye vidimbwi huko. Lakini sasa hivi tangu Rushaina aje, we He, ni hatari, na ndio maana watu wanahisi labda Haji Manara ameshikiwa akili zake. So bi mdogo yeye anachokiamua ndo kinakuwa, lakini inaonyesha kwamba bi mkubwa amekuwa ni mtiifu na anamsikiliza mumewe anachokitaka, lakini bi mdogo amekuwa yeye ndiye anayesikilizwa zaidi katika haya mahusiano, na ndio maana sometimes inaonekana kama labda Haji Manara anapendelea hivi, kuna kaupendeleo fulani hivi baina ya bi mkubwa na bi mdogo, japokuwa hayo yote wenyewe ndo wanajua vizuri nini ambacho kinaendelea katika mahusiano yao. Maisha ni kuchagua, eh? Lakini nikukumbushe kabla hujaanza kumlaumu Rubaina ama Rushaina ni kwamba Haji Manara ni mtu mkubwa. Nikukumbushe tu kwamba Haji Manara ni mtu mwenye pesa. Kwa hiyo kama ambavyo unajua wasichana wengi sana sasa hivi bana, wewe ukitaka kuopoa pisi yoyote ile, hela, uwe na hela. Yaani ukiwa na hela wewe yoyote unayemtaka utampata. Kwa kabla mjawalaumu, fikirieni kwanza Haji Manara anaweza akaprovide vitu vingi sana ambavyo wale wanawake wanavitaka. Sasa je, waache kuwa wake wenza eti kwa sababu tu kuna mwenzio ameolewa, alafu uachwe na huyo ama uache hayo mahusiano uendelee na maisha yako mengine kwa sababu mume wako ameleta mke wa pili, afu ikiwa dini inaruhusu, wakati huyo mwanaume ana uwezo wa kukupatia kila unachokitaka. Sasa kinachofuata hapo ni mtu kujiona kwamba liwalo na liwe bana, as long as mimi napata kila ambacho ninakihitaji, basi hayo mengine mimi siyaelewi, watakuja kujua wenyewe. Lakini Haji Manara pongezi kwake, kongole sana, anajitahidi kuhakikisha kwamba mzani wake unasoma sawa sawa, japokuwa hata unaweza kuwa hauko sawa, lakini lazima tuaminishe sisi watu wa Instagram kwamba mke wake na mke wake wanaelewana na wanapendana. Unaona hii picha hapa amewaposti wako pamoja wakilisha twiga. We imagine tu, just imagine unapelekwa kulisha twiga. Sasa kwa sababu kuna mwanamke mwingine ndio utatoka kwenye mahusiano. Mimi I'm speaking on behalf ya watu ambao wa design hii. Ehe, kwa sababu kila mtu ana moyo wake. Sio wanawake wote wanaweza akaweza, sio wote. Na naamini kabisa wapo wanawake ambao hata mwanaume awe na hela hawezi kukaa kwenye hayo mahusiano. Sijui labda mwanamke huyo naye pia, lakini anaweza kawa na hela. Kiukweli hapo ninajikanyaga. Okay, so inawezekana mwanamke labda na wewe pia una hela yako ndio unaweza uka escape hii mambo, hasa kwa wenzetu ambao wanaruhusiwa kuoa wake wawili wawili. So kama una hela yako basi unaweza ukaona tu huyu mwanaume mieyusho, kama alivyofanya mke wa kwanza wa Haji Manara yule, sijui kama mnamkumbuka. Akaona kwamba mimi siwezi kuishi maisha ya kidokta Mwaka. So Haji Manara ameweza kuishi maisha ya kidokta Mwaka na wake zake hawa, ameforce mpaka wanawake zake wote wamepatana, na hiki ndio kitu ambacho yeye alikuwa anakiogopa sana wanawake wake kuwa marafiki, kwa sababu wanaweza wakaungana na kumwadhibu pindi tu atakapofanya vitu vya ajabu. Kama mnavyojua bana, wanaume huwaga waridhiki, hawatosheki na mwanamke mmoja ama wawili. So kila anayepita wao lazima watavunja shingo tu kutaka angalau waone, basi wajaribu hata kwa macho. Maana sasa kujaribu practically kwa mtu anayepita huwezi. Kwa hiyo basi hata kwa macho. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa akipendi Manara mara kimetokea tayari kwamba wake zake wanapatana na wanaelewana. Na ni kwamba wanapatana jamani kwa ajili ya mkwanja tu. Wewe imagine una njaa, afu mtu anakuletea mke mwingine, sijui mke mwenzio, alafu wewe una njaa. Kumbuka una njaa. Hivi nyinyi mnaijua njaa? Njaa isingeweza kuvumilika endapo Manara angekuwa hana hela, basi hizi pisi angezisikia kwenye bomba. Mimi sina la ziada. Bye bye.